Yes, mambo vipi? Mambo fresh, mambo ni poa sana bwana. Yeah, mambo yanazidi kwenda vizuri sana bwana. Yes, hii ni kutoka pale nchini Marekani. Aha, kutoka kwa mwanadada mmoja msanii maarufu sana pale nchini Marekani anafahamika kwa jina la Nicki Minaj. Nicki Minaj mwana, yes, ni msanii maarufu sana nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla, na ni msanii ambaye amekuwa na mambo fulani fulani hivi ambayo amekuwa akiendelea kama kashfa nyingi fulani hivi. Yes, yani yes, ni msanii ambaye anaonekana hajatulia sana. Sasa kilichotokea ni kwamba Nicki Minaj akiwa kwenye yes, issue fulani hivi ya masuala ya mavazi pale nchini Marekani aliweza kuonekana yes, akiweza kufanya issue fulani hivi kwa Harmonize, umeona. Mbali na hapo pia aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti kama videos na captions chini kama ameandika Harmonize, umeona. Ni design fulani kama ilikuwa ni kisses, yes, kutoka kwa Nicki Minaj kwenda kwa Harmonize. So ile ni dedicated, au sio? Message tunaita message sent kwa Harmonize kwamba a big kisses from yes Nicki Minaj from America, umeona. Yes, ni mambo ya wenzetu, au sio? Mtu kama amemwelewa mwenzie basi it's okay, na maana anamtumia vibe la kisses. So kwa Harmonize ameweza kupokea kisses, maybe inaweza kawa ni love kisses au friend kisses, we don't know, lakini anayejua siri hiyo ni Nicki Minaj kuweza kumtumia Harmonize kisses. So kama ingekuwa ni wewe ungeweza kutumia kisses na Nicki Minaj ungefanyaje? Lakini hii ndio habari kubwa kuhusiana na Harmonize kupata kisses from Nicki Minaj. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.